Ndio maana tumeona kwa kutumia muda huu ambao shule zenu zimefungwa, wanafunzi wako majumbani, tuweze kufanya zoezi hili la ukaguzi wa magari, kuhakikisha kwamba magari yote ambayo sasa yanapitia katika mikono yetu katika ukaguzi, yale ambayo yatakuwa yana matatizo mwelekezwe muende kufanya nini, kuyarekebisha. Lakini kwa yale ambayo matatizo yake yamekithiri zaidi, kwamba tunatoa namba zenu, zile plate number. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani ambazo zimempa mamlaka mkaguzi wa magari kwamba pale ambapo anaona gari liko katika hali mbaya zaidi, amepewa mamlaka hayo kisheria kuweza kutoa namba na kumpa mmiliki wa gari maelekezo ya kwenda kulitengeneza nini gari hilo, sawa eh?
Yule atakapofanya ile interview ndio utapata hiyo nani, utahangaika bure hapo.
Kwa hivyo basi, kwa zoezi hili ambalo tunalifanya leo, ambalo tumelifanya leo, hili ni zoezi la nchi nzima ambalo limefanyika nchini kote, na sisi mkoa wa Iringa hatuwezi kuwa mbali na nchi na mambo mengine yanayofanyika, si ndio?
Yule atafanya interview, yani baada ya hapo itakuwa
Kwa hiyo ndio maana leo tumefanya zoezi hili. Nichukue fursa hii kuwapongeza wale ambao mmejitokeza kwa ajili ya kufanya zoezi hili, na bila shaka zoezi limeenda vizuri. Lakini nitoe wito kwa wale ambao hawakuweza kuleta magari yao kwa siku ya leo. Inawezekana kukawa labda na sababu moja au nyingine, lakini hakukuwa na sababu yote ya msingi, kwa sababu shule zimefungwa, hakuna mtu ambaye ana kisingizio kwamba gari ilikuwa labda inatakiwa kupeleka na dharura ya kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo mwapelekee taarifa, na hivi wanavyotusikia mwapelekee taarifa. Sana sana tutatoa labda rumu au nafasi ya kesho tu. Zaidi ya hapo RTO kama hawatakuwa wameleta magari yao, basi tutaondoa kwenye ukaguzi ambao tunaufanya huu, kwamba tunakuelekeza ukarekebishe gari yako, tutakuja kwenye hatua nyingine zaidi, sawa eh? Sababu leo tumekutaka ukague gari yako ili tukuelekeze nini cha kufanya, na kama mtu ameshindwa kuleta gari yake, basi kwa hiyo kesho ambayo nimempa nani, nimetoa nafasi ya siku moja tena kwa RTO kukagua magari hayo. Itakapokuwa imezidi hapo sasa, RTO hatua zitakachofuata ni kuchukua hatua zaidi kali kwa wale ambao wameshindwa kuleta magari yao. Kwa majina mimi naitwa Kamishna Msaidizi Meroe Buzema. Mimi ni mkuu wa operation na mafunzo ya kipolisi mkoa wa Iringa. Zoezi hili ambalo leo unaliona tunalolifanya leo ni zoezi la ukaguzi wa magari hususani magari ya watoto wa shule, ambayo ni magari ambayo yanahusika kubeba watoto wa shule, yani wanafunzi kwa shule za msingi, shule za awali pamoja na shule za sekondari. Lengo la zoezi hili ni kubaini magari ambayo yana kasoro zinazoweza kuleta madhara magari hayo yapo barabarani. Kwa hivyo basi, magari yote yanayokuwa yanatembea barabarani kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39 pamoja na kifungu cha 39 kidogo cha kwanza, kwamba gari lolote linapokuwa linatembea barabarani ni lazima ziwe katika utimilifu, yani liwe katika hali ambayo ni imara zaidi, kuanzia chassis yake pamoja na vitu vingine vyote vinavyokuwa kwenye gari. Ndio maana sasa tukaona tufanye zoezi hili la ukaguzi wa magari, hasa magari ya wanafunzi kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wako majumbani. Lengo kubwa ni kuondoa vile visingizio ambavyo mtu anaweza akashindwa kuleta gari lake kama tungefanya zoezi hili kipindi cha kile ambacho ni wanafunzi wako mashuleni, kwamba tungekuwa labda tungeleta ni bugudha. Kwa mfano gari labda limekutwa labda lina matatizo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho, ina maana watoto wanaweza wakashindwa kwenda shuleni. Lakini pia kusimamisha magari ya shule kama haya watoto wanawahi shuleni, huwa tunaona sio busara sana. Kwa ndio maana tukaona kwamba jeshi la polisi kaona kwamba kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambacho ni kipindi watoto wako majumbani na shule zote zimefungwa, basi tuweze kufanya ukaguzi wa magari haya. Katika ukaguzi huu ambao tunaufanya, magari yale ambayo yatabainika kwamba hayako imara, yani yamekosa utimamu wa kuwepo barabarani, tutang'oa namba na kuwataka wamiliki wa magari hayo kwenda kuyafanyia Maboresho kwa maana ya kufanya marekebisho kwa yale ambayo tutayaelekeza. Kwa hivyo katika hili hatutakuwa na muhali. Kama gari litakuwa halijitoshelezi kuwepo barabarani, aidha kwa kuwepo na hizo hitilafu ambazo wakaguzi wetu wa magari watazibaini, magari haya tutayafungia kwa muda mpaka pale yatakapokuwa yamerekebishwa. Lakini pia kuna yale magari ambayo yana kasoro ndogo ndogo, wamiliki wa magari haya wanaelekezwa kwenda kufanya nini? Kwenda kuyarekebisha. Ndio maana tunasema lengo la zoezi hili sio kumkomoa mtu. Lengo la zoezi hili ni kuona kwamba magari yetu yanakuwa salama yanapokuwa barabarani. Lakini kupitia hiki ambacho tumekifanya leo, tumeweza tena kutoa elimu kwa madereva wanaoendesha magari haya ya kubeba wanafunzi. Lakini tulitamani sana kuona hata wamiliki wa magari wakipata elimu hii kwa ajili ya kujua kwamba waweze kujua nini wanatakiwa wafanye katika magari yao, lakini nini ambacho hawapaswi kufanya katika magari yao yanayobeba wanafunzi. Katika zoezi hili la leo, magari ambayo yamekaguliwa kwa ujumla katika mkoa wetu yamekaguliwa magari 39 ambayo yameletwa kwenye kituo cha polisi, yamefanyiwa ukaguzi. Na katika magari hayo 39 ambayo tumeyakagua, magari ambayo tumekuta na hitilafu na kuweza kuondolewa namba ni magari 15. Kwa maana kwamba katika magari 39 ambayo zoezi hili tumeweza kukagua kwa leo mpaka muda huu, magari 15 yameonekana yana ubovu ambao ni ubovu ambao unahitaji kufanyiwa matengenezo, na hivyo tunawaelekeza sasa wamiliki wa magari haya waende kuyafanyia matengenezo magari yao na wakayarudishe tena kwa ajili ya ukaguzi wa mara ya pili pindi magari yapo yatakapokuwa yamefanya nini, yametengenezwa. Kwa hiyo kwa yote ambaye anatamani kuwepo barabarani, kwa yote ambaye anatamani kufanya shughuli hizi za kubeba wanafunzi, ahakikishe kwamba gari lake linapokuwa barabarani linakuwa katika matakwa ya sheria ya usalama barabarani kama nilivyotoa hapo mwanzo ya kifungu cha 30 kwamba yawe ni mazima na yasiwe na shida yoyote. Lakini kwa wale wamiliki wa magari ambao kama mnavyoona tunapozungumza magari 39, mkoa wetu una magari mengi. Mkoa wetu una shule nyingi, lakini pia una magari mengi. Si kwamba wote wamefika hapa. Kwa hiyo tunatoa maelekezo tena. Tumetoa nafasi kwa kesho walete magari yao yaweze kukaguliwa. Ni kipindi ambacho ni wanafunzi wako nyumbani, ili wasije wakapata usumbufu huko baadaye, kwamba kama tutambaini mtu gari yake haikukaguliwa na haikupitishwa katika kipindi hiki, katika ukaguzi huu ni ukaguzi wa lazima. Labda tu niwaambie kwamba huu ni ukaguzi wa lazima kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani. Inatoa maelekezo hayo kwamba kwa magari ya abiria, yale magari mengine nafikiri mnaona tunakagua mara moja, yale magari mengine ya binafsi na magari mengine, lakini kwa magari haya ya abiria sheria imeelekeza yakaguliwe mara tatu kwa mwaka, yakaguliwe mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo huu ni ukaguzi wa lazima, na ndio maana kila wanapofunga shule watu tunafanya zoezi hili. Lakini kwa yale magari yanayotembea barabarani yale yanakaguliwa mara kwa mara, lakini kwa yale ya wanafunzi ndio maana tunaona tutumie nafasi hii wa shule zinapokuwa zinafungwa tuweze kuyakagua. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa magari au vyombo vya moto wanapofanya kazi hii ya kubeba wanafunzi, wahakikishe kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, wahakikishe kwamba madereva wao wanakuwa smart, wahakikishe kwamba katika magari yao kunakuwa na wale patrons na matrons ambao wanaweza kuwa wanaweka uangalifu kwa watoto wetu wanapokuwa kwenye magari haya. Wote tunajua watoto wanapokuwa wadogo, na ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo katika magari haya waweze kuyarekebisha, ikiwa ni pamoja na kuweka loki kwenye nini, kwenye madirisha makubwa kama hayo ambayo yako kwenye magari yao. Inawezekana ni kutokuwa na elimu, ndio maana mtu unaona inawezekana dirisha likawa ni kubwa, lakini kwa namna tunavyojua watoto walivyo, watoto wadogo, ukiacha dirisha kubwa mtoto anaweza akafanya nini, akatamani hata kuona kitu nje, akatamani kutoa kichwa, lakini lazima waweke zile lock kwa ajili ya kufanya nini, ya kuhakikisha kwamba vioo vile vinapokuwa vinafunguka, basi watoto wetu wasije wakajikuta wanapata madhara pengine kwa kutoa vichwa au pengine kwa kuruka madirishani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Glory Christopher Mtui, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Kama alivyoeleza afande wangu, zoezi hili linafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari yote yanakidhi, yanayobeba wanafunzi yanakidhi vigezo vya kuwepo barabarani. Aidha, katika ukaguzi huu makosa ambayo yameonekana zaidi kwa maana ya ubovu ni ubovu wa matairi, Mfumo wa usukani sambamba na kuwepo na viti chakavu, na yako baadhi ya magari ambayo tumeona kabisa na floor zao zimeanza kutoboka. Kwa maana pia na wenyewe wamepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho ya kasoro hizo. Lakini pia tunaendelea kuwasisitiza wale ambao hawajaleta magari. Tuna takriban shule kama 11 katika mkoa wetu ambazo bado hazijafikisha magari katika ukaguzi huu. Kwa maana hiyo, kama afande alivyoelekeza, kesho zoezi litaendelea saa 2 asubuhi kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa ili tuendelee kuwa salama na watoto wetu wasafiri salama muda wote shule itakapofunguliwa.